Chama cha Alliance for African Farmers Party AAFP kimeweka wazi mpango wake kabambe wa kujenga masoko ya mipakani katika kila mkoa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua inayolenga kukuza uchumi wa wananchi na kutoa fursa za ajira kwa vijana na wanawake. Akizungumza kuhusu mpango huo kwenye mkutano wa kampeni wa mgombea urais wa chama hicho uliofanyika Morogoro mjini, Rashidi Rai, katibu mkuu wa chama hicho, amesema masoko hayo yataandaliwa mahususi kwa ajili ya kuhakikisha bidhaa zinazozalishwa katika kila mkoa zinapatikana kwa urahisi, huku wakazi wa mikoa jirani wakilazimika kufika kwenye masoko hayo kupata huduma.
Masoko ya mpakani tuweka kwenye ilani yetu, maana yake ni kwamba Morogoro tunazalisha mfano magimbi, tunazalisha mfano miogo, tunazalisha mfano ufuta. Kwa jana tumeona pale Matombo tumeona karafuu nayo inazalishwa Morogoro. Sasa tunaweka mpakani, sasa tunazuia kwamba pale kwenye mpaka wa Morogoro na Dar es Salaam ndio tunajenga soko kubwa pale la mpakani la Morogoro. Watu wa Dar es Salaam na watu wa mikoa mingine, kwa mfano kwa Iringa na huko Dodoma, wanapotaka miogo ya Morogoro, wanataka magimbi ya Morogoro, wanataka sijui karafuu, sijui ndizi, sijui kitu gani, watakuja kwenye ile soko la mpakani pale, ndio mwisho. Watachukua zile bidhaa watanunua pale, watakwenda kuuza kwao. Faida yake ni nini? Ile soko itakuwa maarufu kwa sababu kuna mazao yaliyo Morogoro katika mikoa mingine hayapo. Kwa hiyo badala ya kuingiza kilo kubwa hapo kuchukua ile kupeleka kule, tutawalazimisha wao waje kwenye ile soko letu. Faida yake ni kwamba nyinyi mtanufaika kwa sababu kwanza ni soko ambayo itakuwa ni ya kwenu, lakini pili watu wenu watapata ajira.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jukwaa la vijana wa chama hicho Tanzania, Yusuf Rai, amesema mpango huo utafungua ajira nyingi, huku akibainisha kuwa 80% ya nafasi za ajira zitakazopatikana kwenye masoko hayo zitapewa kipaumbele kwa wananchi wa wilaya na mikoa husika.
Kwenye ilani pale tumeeleza tunazo ajira ambazo zitatokana na wilaya husika, yaani katika kila wilaya kutazalishwa ajira ambazo wananchi wa maeneo hayo haswa vijana watakuwa wanapata vipaumbele mbalimbali katika miundombinu itakayotengenezwa katika masoko, uwekezaji na mambo mbalimbali.
Naye mgombea urais kupitia chama hicho Kingunge Ngombale Mwiru ameweka msisitizo kuwa mkakati huo hautahusisha masoko pekee, bali pia utahusisha ujenzi wa maghala bora ya kuhifadhia chakula pamoja na kuanzisha vitengo maalum kupitia sekta mbalimbali vya kutoa ajira.
Lazima niwape kipaumbele wazalendo wenzangu, Watanzania wenzangu, wanyonge wenzangu. Kwa nini nasema nitakuwa kipaumbele kwa wanyonge? Chama tawala kina bendera ya jembe na nyundo. Nyundo ni wafanyakazi, jembe ni wakulima, lakini jembe lina makundi mengi. Mkulima yuko karibu na mfugaji, mkulima yuko karibu na mchimbaji wa madini. Hawa nitaenda nao vizuri. Tarehe 29 daini jembe lenu, chagueni jembe lenu. Jembe hili ndio linaleta vyakula kwenye soko hilo, na ndiyo maana nimetoka kwa wakulima wenyewe, nimekuja kwa walaji. Nyinyi lenu moja, baba yenu mmoja, mama yenu mmoja, mkulima na muuzaji lenu moja. Lakini nimekutana na changamoto namna ya kilimo, hakuna maghala mazuri ya kuwekea vyakula. Ndugu zangu, haya ninayoongea na ninayozungumza haya kutoka ndani ya moyo wangu. Nchi hii imeliwa sana, madini yote, lakini bado wananchi wanapata shida. Nitaanzisha vitendo ambavyo vya kutoa ajira kwa vijana. Barabara yote, milima tunayo, rasilimali mawe kama walivyotangulia kusema wenzangu. Nitaweka makrasha kila wilaya, nitaweka krasha la kuponda mawe na kusaga kokoto, ili vijana hao wapate ajira. Sasa hivi ukiangalia, akinunua mtu tairi ya pikipiki au ya gari, kutokana na miundombinu mibovu, gari inapata pancha kila unapoenda. Sasa hii maana yake nini? Dawa yake wananchi wote wazalendo kushirikiana kuponda mawe na ajira vijana watapata, kumwaga zege sehemu zote za mkoa wa Morogoro mpaka milimani.
Kwa mujibu wa AAFP, mkakati huu ni sehemu ya ilani yao ya uchaguzi, ambapo chama hicho kimeahidi kuwapa kipaumbele wanyonge na kuhakikisha kilimo na ufugaji vinakuwa nguzo kuu ya uchumi wa taifa.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.